Kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia niendelee kukumbusha usisahau kutusubscribe katika chaneli yetu hii inaitwa Huduma ya Kristo, ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu, kupata mahubiri yetu, kupata maombi, tabiri, nabii ambazo tunazitoa, basi ukawa wa kwanza kuzipata na Mungu atakusaidia. Faida mojawapo ya kutusubscribe ni ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu au kupata mafundisho yetu. Mojawapo kati ya matatizo ambayo tunayo huko Afrika ni kuchelewa kupata habari. Mafanikio ya mwanadamu yanategemea habari unayoipata. Hata Yesu alipokuja hapa duniani anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Kwa masikini ili afunguliwe anahitaji habari. Sasa hiyo habari mtu anaipata kwa wakati gani? Kwa hiyo unaposubscribe maana yake unakuwa wa kwanza kupata habari zetu mapema. Unapata haya mafundisho mapema. Na unapopata mapema unakuwa wa kwanza kuchukua hatua. Leo hii kuna watu ambao Mungu amewainua wakiwa na miaka 70. Lakini habari za wao kufanikiwa zilikuweko tangu wakiwa na miaka 20. Ila tu alikuwa ni mzembe wa kufuatilia. Kuna wengine leo hii wanafanikiwa baada ya kufikisha miaka 50. Wengine hata tunavyoongea hapa wana miaka 50, 60 bado hawajafanikiwa. Kwa sababu gani? Uzembe wa kupata habari. Kwa nikwambia subscribe hapo, si kwamba eti mimi natafuta kitu kwako, hapana. Ni ili wewe nikusaidie wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Ni ili wewe uweze kupata elimu alafu uweze kulikomboa taifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu usiangalie hii video ikaisha alafu ukaacha kusubscribe. Subscribe hapo, alafu kila video ambayo tunatoa huwa wa kwanza kuipata, huwa wa kwanza kuelimika, huwa wa kwanza kupata nabii zetu, tabiri zetu, mafundisho, habari ambazo tunazitoa, huwa wa kwanza na Mungu akuinue. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Siku ya leo tunakwenda kuendelea na somo ambalo tulilianza linaitwa Ulimwengu wa Roho katika Uchumi, na leo tunaingia katika kuangalia migawanyiko ya kiuchumi, divisions of economy, migawanyiko ya kiuchumi. Uchumi umegawanyika katika makundi makubwa mawili. Yaani uchumi kibibilia umegawanyika katika makundi makubwa mawili. Na hata pia ukiangalia zile makundi mengine yale ya science, yote utaona yanaingia katika makundi haya mawili. Kwa hiyo leo naomba tuanze na kuangalia kundi la kwanza, alafu video inayokuja tutaangalia kundi la pili. Kundi la kwanza la mgawanyiko wa kiuchumi linaitwa uchumi mdogo. Uchumi mdogo. Yaani kuna watu wana uchumi mdogo, au kuna nchi ambayo uchumi wake bado ni mdogo, au kuna familia ambayo familia uchumi wake bado ni mdogo. Kuna mtu ambaye katika maisha yake bado uchumi wake ni mdogo. Unawezaje kuishi katika uchumi mdogo? Unawezaje kutengeneza mafanikio katika uchumi uliokuwa nao ambao ni uchumi mdogo? Hakuna mtu ambaye atakuwa na uchumi mwingine pasipo kupitia katika uchumi huu mdogo. Ukishamaliza kupita katika zile aina za uchumi ambazo ziko mbili, ukimaliza pale lazima zile aina huwa zinaendana na migawanyiko hii ya kiuchumi. Kwa mfano, ukija katika uchumi binafsi, uchumi binafsi huwa unaendana na uchumi mdogo, huwa vinakwenda pamoja. Kwa hiyo huwezi kutengeneza mafanikio kabla hujapitia katika uchumi huu mdogo. Sasa tunaposema uchumi mdogo maana yake ni nini? Kwanza tujue neno dogo, neno udogo ni nini? Udogo ni hali ya kukosa utoshelevu. Narudia. Udogo ni hali ya kukosa utoshelevu. Ndiyo maana ya udogo. Jambo lolote ambalo ni dogo maana yake halijajitosheleza. Kanisa ambalo ni dogo halijajitosheleza. Kampuni ambayo ni ndogo bado haijajitosheleza. Familia ambayo ni ndogo haijajitosheleza. Mtu ambaye ni mdogo anaitwa mtoto bado hajajitosheleza. Lakini katika udogo kuna vipimo vyake. Kuna jambo ambalo ni dogo lakini liko katika kiwango cha chini. Kuna ambalo ni dogo kiwango cha kati, na nyingine ni dogo kiwango cha juu. Sawa na mtoto ambaye anazaliwa.
Kuna mtoto mchanga ambaye anaitwa infant, mtoto ambaye ni kabisa ni mdogo kabisa, ni mchanga. Alafu kuna mtoto mwingine ambaye ni mdogo naye pia anaitwa teenager. Hawa ambao ni under 18, hao ni under 18. Alafu pia kuna mdogo ambaye pia anaitwa kijana. Baada ya kijana ndo anaingia utu uzima. Yaani kuna infant, kuna teenager, alafu kuna youth, alafu kuna katika sasa hawa watu wazima. Kwa hiyo wote hawa ni watoto au wote hawa ni wadogo, lakini ndani yao wana viwango. Kuna infant, kuna teenager, alafu na youth. Yaani kuna mtoto mchanga, alafu kuna hawa kwa Kiswahili sijui tunawekaje hapo. Kuna hawa ambao wako under 18, wako chini ya miaka 18, alafu kuna hawa ambao wako chini ya miaka 30. Wote hawa wanaitwa ni vijana, lakini wamegawanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata pia katika uchumi ni hivyo hivyo. Katika uchumi mdogo kuna mtu uchumi wake ni mdogo kwa kiwango cha chini, kuna mtu ambaye ni mdogo kwa kiwango cha kati, kuna mtu ambaye uchumi wake ni mdogo kwa kiwango cha juu. Sawa sawa pia na umasikini. Kuna mtu ni masikini lakini kiwango chake cha umasikini bado ni cha chini. Kiwango chake cha maskini ni cha kawaida, cha kati. Huyu kiwango chake cha maskini ni cha juu, ambaye anaitwa fukara. Kama huyu masikini, lakini kiwango chake cha masikini ni cha juu sana, ambacho kinaitwa ufukara. Kwa hiyo hata pia katika uchumi ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo, ni hivyo. Kuna mtu leo hii ana uchumi mdogo, lakini viwango vyake bado ni vidogo. Kwa hiyo huyu mtu maana yake bado hajajitosheleza. Sasa tukizungumzia kuhusu habari ya uchumi mdogo, tulisema uchumi maana yake ni usimamizi makini wa uwepo uliokuwa nao, au usimamizi makini wa mazingira ya uwepo uliokuwa nao. Kwa hiyo tukisema uchumi mdogo, maana yake ni mtu mwenye mazingira kidogo sana, mwenye opportunity, mwenye fursa ndogo sana ya kufanikiwa. Ni mtu ambaye ana wakati finyu, ana wakati mdogo sana wa kuweza kujisimamia au kusimamia. Ni mtu ambaye ana mali kidogo sana, kidogo mno. Ni mtu ambaye ana watu kidogo sana. Ni mtu ambaye ana rasilimali kidogo. Ni mtu ambaye ana malighafi kidogo. Ni mtu ambaye ana maliasili kidogo sana. Yaani huyu mtu ana uwepo ambao unaweza kumuinua kidogo sana. Huyu anaitwa huyu ni mtu ambaye yupo katika uchumi mdogo. Sasa katika uchumi mdogo nini ambacho unapaswa kukifanya? Ndio yale ambayo nalizungumza katika aina za uchumi, uchumi binafsi, kwamba lazima uzingatie imani. Hebu tuangalie katika Biblia. Tufungue kitabu kile cha Luka 16, alafu nitakusomea mstari ule wa 10. Luka 16, nitakusomea mstari ule wa 10 hadi wa 13. Anasema hivi, anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na asiye aminika katika lililo dogo huwa haaminiki pia katika lililo kubwa. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya duniani, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Hapa Yesu alikuwa anaongelea kuhusu habari ya uchumi, anaongelea kuhusu habari ya mali. Mstari wa 12, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Mstari wa 13 anasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Biblia inasema kwamba kuna mali ndogo, kuna lililo dogo, lakini kile ambacho ni kidogo kinahitaji uaminifu. Kile ambacho ni kidogo kinahitaji uaminifu, kinahitaji wanaoaminika. Lakini kile ambacho ni kidogo huwa hakiwi cha kwako.
Kinakuwa ni mali ya mtu, kinakuwa ni milki ya mtu. Lakini yule ambaye ataaminika, hapa amesema hivi, yule ambaye anaaminika, atakapoaminika atapewa kile kitu, kitakuwa ni cha kwake. Lakini mwishoni anasema hivi, hakuna awezaye kumtumikia Mungu na mali. Kwa nini? Mungu ana mali zake. Sasa wewe ukikaa kwenye mali, maana yake utamwacha Mungu, na Mungu ndio ana control uchumi. Mungu ndio anaisimamia uchumi. Mungu ndio ambaye anahakikisha una uhai, anahakikisha una afya, anahakikisha unafanikiwa. Sasa ukitoka kwa Mungu ukaenda kwenye zile mali, anasema hivi, utamchukia yeye, kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali, huwezi. Ukitumikia mali utamchukia Mungu. Na ishara mojawapo ya kumchukia Mungu, utajikuta unaanza kugombana na watumishi wa Mungu, unagombana na watu wa Mungu, kwa sababu Mungu duniani hayupo kimwili, ana watu wake. Kwa utajikuta unaanza tu watumishi wa Mungu, wewe ni ugomvi mwanzo mwisho. Kwa sababu gani? Wewe haumtumikii tena Mungu, unatumikia mali. Ukimtumikia Mungu, yaani mali haiwezi kuletea shida. Ukitumikia mali utaanza kugombana na Mungu. Sasa angalia, anasema lililo dogo linahitaji uaminifu. Hebu niongee mfano mdogo sana mrahisi, ambao watu wengi huwa ndio wanatesekaga hapa, na watu wengi ndio huwa eneo ambalo huwa wanaharibu. Chochote ambacho Mungu anakupa hakupi kikiwa kimekamilika, yaani hakupi kikiwa kimetosheleza. Utoshelevu wake unakutegemea wewe. Kwa hiyo katika sehemu ambayo unatakiwa usimamie kwa uangalizi mkubwa, kwa uangalifu mkubwa, kwa makini mkubwa, ni jambo linapokuwa dogo. Narudia, kwa mfano leo hii Mungu amekujalia una mtoto, Mungu amekujalia mke wako amejifungua mtoto, au ni mama, Mungu amekupa mtoto. Mtoto anapokuwa mchanga, kuna vitu lazima ukanseli. Hata ni kazi inabidi uache kwanza kwa kipindi, aidha miezi 3, 6 au mwaka, ili huyu mtoto umwangalie, umsimamie kwa viwango vya juu sana. Manake kama usipomsimamia kwa viwango vya juu anakufa kabisa, anakufa. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, unisikilize vizuri. Ishara ya kwanza ya kujua kitu ni kidogo, lazima kisimamiwe, na usiposimamia kinakufa. Ukiwa na biashara ndogo, unatakiwa uache kila kitu, kila kitu uisimamie kwa 100%, kwa 100%. Hiyo biashara ndio itakuwa. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa maono, labda ufungue kanisa, kanisa likiwa changa, unatakiwa ulisimamie kwa 100% kwenye kila action, kila tendo ambalo kanisa linafanya. Wewe ambaye ni ndio Mungu amekupa haya maono, wewe unaona, umekaa hapo, kila kitu lazima usimamie kwa 100%. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba yule ambaye hawezi kusimamia lililo dogo hawezi kupata kubwa. Mungu amekupa shamba. Amekupa shamba, wataka ulime. Jambo la kwanza unatakiwa ulisimamie kwa viwango vya juu. Ndio maana nakwambia hivi, mtoto anapokuwa mchanga unapaswa ukanseli kila kitu. Unapoanza ujasiriamali alafu umeajiriwa, achana na maajira, acha, acha kabisa. Nenda kaa pale full time, hiyo biashara itakuwa, huo ujasiriamali utakuwa. Huwezi jigawanya, umeajiriwa kule alafu na biashara huku, huwezi. Uache moja ushike moja. Biblia ndivyo inavyoeleza. Kwa hiyo watu wengi wanakosea wapi? Mtu anafanya biashara tatu mwenyewe. Huwezi. Watu wengi ni masikini, hawapigi hatua kwa sababu mtu anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Huwezi. Ndio maana unapokuwa kiroho, katika ukuaji wa kiroho utagundua kwamba kuna vitu unaweza kufanya, kuna vitu huwezi kufanya. Kwa hiyo mwanadamu anaanzia katika uchumi mdogo. Mwanadamu anaanzia katika uchumi mdogo. Kanisa linaanzia katika uchumi mdogo. Kampuni inaanzia katika uchumi mdogo. Taasisi yoyote inaanzia katika uchumi mdogo. NGO yoyote inayofunguliwa Inaanza na uchumi mdogo. Mafanikio pia yanaanzia kwenye kidogo. Hakuna ambacho kinaanzia katika ukubwa, vyote. System ya Mungu inasema unaanzia katika udogo, alafu ndo unaelekea ukubwa. Ndio maana ukianza na ukubwa lazima utashuka pale chini. Ndio maana watu wenye majigambo, wenye kujisifu huwaga hawaendi popote. Kwa sababu principle, unapoanza kitu haitakiwi uanze na majigambo. Uanze katika level ulio, katika ngazi ambayo uko nayo. Sasa katika uchumi kinacholengwa ni kazi, ni production, ni kazi ambazo zinazaa. Huko nyuma nimeongea vizuri kwenye video hizo ambazo zimepita. Kwa hiyo hebu tu nifuatilie tu, nenda kaanze kuanza video ya kwanza ya ulimwengu wa roho katika uchumi mpaka hapa. Usianzie huku mbele. Huku mbele kuna vitu hutavielewa. Kuna vitu huku mbele vitakuchanganya akili. Nenda kaanzie kule moja kabisa. Ukifika hapo kwenye hii video ya 9 ndio utaelewa vizuri ambacho nakwambia. Sasa katika uchumi kuna kitu kinaitwa kazi, kuna kufanya kazi, kufanyia kazi au kufanyiwa kazi. Sasa katika ufanyaji kazi, katika uchumi mdogo, kuna watu ambao hao wapo katika uchumi mdogo katika kazi. Kuna watu wako ndani ya kanisa, wapo katika uchumi mdogo katika kazi ya kanisa. Kuna watu wapo katika taasisi au kampuni au serikalini, wapo katika uchumi mdogo katika hiyo serikali au hiyo taasisi. Kwa hiyo wanafanyia kazi vitu vidogo. Sasa utajuaje kwamba wewe katika uchumi wako bado upo katika uchumi mdogo? Jambo la kwanza utaona wewe utaona kabisa wewe unafanyia vitu kazi. Yaani wewe unafanyia kazi. Narudia tena. Yaani wewe unafanyia kazi vitu fulani, unafanyia kazi labda watu, unafanyia kazi vitu, unafanyia kazi fedha. Ya, kuna watu wanafanyia kazi hela, kuna watu wanafanyia kazi mazingira, kuna watu wanafanyia kazi hali fulani. Ni hatua ambayo ndiyo mwanadamu anatakiwa aanzie hapo. Uanze na kufanyia kazi vitu kwanza. Narudia tena, katika uchumi mdogo unaanza na kufanyia kazi vitu, unafanyia kazi mazingira, unafanyia kazi wanaokuzunguka, unafanyia kazi ulivyo navyo. Kwa hiyo unapoingia katika uchumi mdogo au kama upo katika uchumi mdogo, jambo la kwanza unaanza na kufanyia kazi. Mungu anapokupa mtoto mchanga, wewe unamfanyia kazi yule mtoto mpaka atakapokuwa. Utamuogesha, utamnawisha vizuri akiwa amejisaidia, utamfunga nguo vizuri, utahakikisha mtoto muda wote yuko safi, utaenda kumtafuta chakula wewe kwa nguvu zako mwenyewe. Chakula utakuja utampa, atakula, atashiba. Utahakikisha amelala, utahakikisha afya yake imekaa sawa sawa. Labda umeona ana mafua, utahakikisha unampeleka hospitali, au umeona labda anakohoa au anaumwa tumbo, unamtafutia dawa unampa. Yaani wewe ndio unamfanyia kazi yule mtoto kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo utatumia nguvu yako ya ziada. Utaachana na watu mtaani huko ili tu muangalie yule mtoto, unamfanyia kazi. Kwa hiyo katika uchumi mdogo unafanyia kazi, haufanyiwi wewe kazi. Mtoto mdogo huyu hawezi kufanya wewe kazi. Ni kweli ni mtoto wako, Mungu amekupa, lakini wewe mtoto hawezi kufanya kazi wewe. Kuna umri atafika ndio ataanza kufanya kazi wewe, lakini akiwa mdogo wewe ndio unafanyia kazi. Narudia tena, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu ndo amekupa huduma ikiwa ni ndogo. Kuwa na uhakika kama wewe ni mchungaji, unakuwa ni mchungaji mtendaji. Kama ni kiongozi, unakuwa kiongozi mtendaji, sio kiongozi bosi aliokaa. Unakuwa kiongozi mtendaji. Kama ni mkurugenzi, unakuwa mkurugenzi mtendaji, sio mkurugenzi mkaaji. Unakuwa mkurugenzi mtendaji. Chochote ambacho ni kidogo lazima wewe utende, ukifanyie kazi. Sasa watu wengi wanakosea wapi? Kitu ni kidogo hawatendi. Kwa hiyo unapoingia katika Katika engo hii ujue unaingia katika kuwa mpambanaji. Na ndio maana huwezi kuingia kwenye aina nyingine ya uchumi kabla hujaingia katika ajira. Watu wote walioajiriwa wote wapo katika uchumi mdogo. Wapo katika uchumi mdogo watu wote, aidha mmeajiriwa serikalini, kwenye kampuni, kwenye NGO, kwenye taasisi, as long unapewa, yani kila mwezi unapewa mshahara, ujue tayari wewe bado upo katika uchumi mdogo, unafanyia kazi. Lakini pia si tu hao, kuna yule ambaye pia amejiajiri. Hata yule ambaye pia amejiajiri, na yeye pia bado yupo katika uchumi mdogo, yupo kwenye kufanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Na hizi ni hatua lazima upite. Yaani hizi lazima katika uchumi hii haikwepeki, lazima upite. Lazima upite. Hii ukiikwepa hii ndio baadaye inakusumbua mbeleni. Unapata matatizo ya kiuchumi. Uchumi wako unakuwa hujasimama, unahangaika. Kwa sababu gani? Hujapita hii level. Hujapita. Kwa mfano katika uchumi mdogo, kwa mfano katika uchumi mdogo kuna uchumi mdogo wa chini, wa kati na wa juu. Kwa mfano, mtu ambaye ameajiriwa, huyo yupo katika uchumi mdogo wa chini. Narudia tena. Mtu ambaye ameajiriwa full time, labda anafanya kazi labda CRDB au NMB, au anafanya kazi serikalini, ni mwalimu au ni nesi au ni daktari, au ni mtu wa maendeleo ya jamii, au ni yani mtu ambaye yuko chini ya kampuni, ni fundi, ni engineer, ameajiriwa, huyo yupo katika uchumi mdogo wa chini. Alafu kuna mtu ambaye ameajiriwa lakini pale kwake amefungua labda biashara yake fulani anafanya, huyo yupo kwenye uchumi mdogo wa kati. Maanake ameajiriwa, anafanyia kazi, lakini pia kuna vitu ambavyo anafanyia kazi, yani anafanyia kazi vile ambavyo yupo katika eneo au nafasi, lakini pia kuna ambacho amekianzisha cha kwake na chenyewe pia anakifanyia kazi. Huyo yupo kwenye uchumi mdogo wa kati. Alafu kuna yule ambaye sasa hajaajiriwa, amejiajiri pia. Huyo naye pia yupo katika uchumi mdogo lakini wa juu. Kwa hiyo unaweza ukawa umeajiriwa, unalipwa milioni 20 kwa mwezi, na mwenzako amejiajiri anapata shilingi 2000. Katika uchumi huyo 2000 amekuzidi. Huyo ambaye anaweza kutengeneza uchumi yeye mwenyewe, yeye kama yeye akatengeneza shilingi 2000 ya kwake mwenyewe, amekuzidi pakubwa sana. Kwa sababu huyo ambaye ana uwezo wa kutengeneza shilingi 2000, ukimuingiza, ukimpeleka nchi yoyote anaishi. Huyu mwenye uwezo wa kutengeneza shilingi 500 kwa siku, 10,000 kwa siku, ukimpeleka popote anaishi. Huyu ambaye anapewa milioni 20 kwa mwezi hawezi kuishi kila mahali. Ukimchukua sasa hivi hapa ukamhamishia Kenya hapa, anaenda kufa. Ukimpeleka hapo Uganda anaenda kufa. Mpeleke Marekani anaenda kufa. Kwa nini? Kiwango chake cha uchumi kiko chini. Yaani kiwango chake cha yeye katika kuzalisha yani hawezi. Yaani yeye ni wa kuzalishiwa. Yaani yeye ni wa kufanyiwa kazi. Bosi akae afikirie, atengeneze idea za kazi, alafu azilete, alafu yeye ndio afanye. Kwa hiyo huyu hata ukimweka popote hafanikiwi. Kwa nini? Viwango vya uchumi, hatuangalii wingi wa fedha, niliwaambia, hatuangalii wingi wa fedha. Tunaangalia uwezo wa kuproduce, uwezo wa kutengeneza uwezo wa kutoa production, uwezo wa kuumba. Tunaangalia hilo. Kwa hiyo huyu ambaye ameweza kujiajiri na akaingiza shilingi 3,000 kwa siku, shilingi 1,000 kwa siku, au shilingi 5,000 kwa mwezi, hata ikiwa ni shilingi 200 kwa mwaka, katika kumpima kiuchumi, huyu yupo katika uchumi mdogo lakini kiwango cha juu. Huyu hana muda mrefu ataondoka katika uchumi mdogo, atahama katika uchumi mdogo, ataenda uchumi mwingine. Ndio maana nawaambia vijana, usikae kwenye ajira muda mrefu. Usikae muda mrefu kwenye ajira. Yaani usikae muda mrefu kwenye ajira. Kama unataka kujikwamua kiuchumi, kwenye ajira ni lazima uingie, ila usidumu huko. Usidumu huko, yaani usidumu huko.
Ni makosa ambayo wazee wetu wamefanya, lakini wewe kijana usifanye. Na wazee wetu hawa pia nafikiri pia ni kwa sababu pia ya kukosa nini hizi exposure za kujua. Lakini wewe kijana usikae kwenye ajira. Kijana anakaa kwenye ajira miaka 10, 10, 10 years. Kisa ni mshahara tu ambao anapewa milioni sijui ngapi sijui kadhaa, hicho tu. Usikae kwenye, mtu anakaa kwenye ajira miaka 20, 20 years amekaa kwenye employment. Huyu mtu huyu siku akija kustaafu anakuwa na hali ngumu sana ya maisha. Hali inakuwa ni mbaya mno. Otherwise huyu mtu awe na Mungu. Akiwa na Mungu ndio pona yake. Au labda awe amewekeza vizuri kwa watoto. Mtu yote ambaye ameajiriwa akija kustaafu lazima atapigwa na hali ngumu, lazima. Hiyo must. Njia mojawapo ya kutoka hapo, uwe na Mungu. Uwe na Mungu au uwe umewekeza vizuri kwa watoto. Watoto uliokuwa nao uwe umewekeza vizuri. Otherwise utakula hali ngumu sana. Kwa sababu ni kiwango chako cha uchumi wewe ni cha chini. Huwezi kucreate, yani huwezi kutengeneza, huwezi kujiajiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi huwa nawashauri vijana, ingia kwenye ajira, ila usikae sana huko. Ingia kule, jifunze, jifunze discipline, jifunze uendeshaji, jifunze uongozi, jifunze utawala. Baada hapo chomoka, chomoka. Bwana asifiwe sana. Au tena katika hiyo ajira, hama kwenye, toka kwenye kuajiriwa. Kwenye hiyo ajira, jichomoe kwenye kuajiriwa, nenda kwenye kujiajiri ndani ya hiyo hiyo ajira. Yaani toka kwenye kuwa mfanyakazi wa kawaida, nenda kawe partner. Nunua share kwenye kampuni, weka share. Kaa na mkurugenzi, uweke share zako pale. Weka wekezo, kuwa mdau, stakeholder. Na wewe kuwa mdau. Lakini usikae tu ukafurahia tu mshahara tu kila mwezi unapewa shilingi milioni 4.5 au milioni 5 au milioni 1 au 700,000 au 800,000 au 200,000, na umekaa umetulia tu kwamba najua hii milioni, najua hapa nalipa kodi ya nyumba, hapa nitanunua labda gari yangu moja IST, au nitanunua Premio, au nitanunua hivyo, au nitajenga nyumba yangu nzuri, nitakaa nitapumzika. Ni sawa, ni kweli. Lakini kwenye uchumi hatuangalii hilo. Kwenye uchumi hatuangalii hilo. Nitafundisha huko mbeleni kwa nini tuwe na uchumi. Why, kwa nini tuwe na uchumi? Kwa nini uchumi ni nguzo ya utawala? Nitafundisha vizuri. Sasa ukiwa kwenye employment kwa muda mrefu na haupandi, ase una hatari wewe, una hatari. Na hii ndio shida ya Waafrika. Ndio shida kubwa tuliokuwa nayo Waafrika wengi. Mtu akishapata ajira na amerelax, amekaa ametulia. Wewe bila mshukuru Mungu alinijalia. Nimeajiriwa miaka hii miwili tu. Yaani nimeshindwa kuendelea. 2 years nimeshindwa. Yaani nimeshindwa. Nimeajiriwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza sehemu tu nzuri tu. Sehemu tu nzuri tu, nikapata na mshahara wangu tu mzuri ambao ulikuwa unanitosheleza tu vizuri, na nilikuwa na shughuli zangu zingine ambazo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nimeingia kwenye ajira tu. Kwanza kabla sijaingia kwenye ajira, wakati niko chuoni pale pale nikatengeneza nini, kujiajiri. Nikawa ni fundi wa makompyuta. Kwa kompyuta, maprinter, laptop hizi, tia sana window, fungua sana, piga sana spana makompyuta. Miaka ya 2012, 13 pale nilikuwa chuoni pale 2012. Kwa hiyo nimeanzia wapi? Nimeanzia nikiwa chuo. Mimi nimeingia chuo na kama mnavyojua mimi nimesoma kwa pesa za walimu. Mama yangu mimi ni mwalimu na mwalimu mstaafu lakini sasa hivi. Kwa hiyo mama yule alikuwa anajitahidi sana kunisomesha kwa shida, na sisi kwetu tuko watano na kila mmoja yuko shule. Kuja kwa mzee naye alikuwa tayari ameshastaafu kazi muda mrefu. Kwa hiyo mtu ambaye pale alikuwa anaangaliwa hasa ni mama. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa aende kule apate kamshahara kake kale, basi ndio hapo akagawanye, wewe mwanangu chukua hii shilingi 2000, wewe chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa na hii hapana, hapana, siwezi kuishi na hali ngumu hivi. Nikaanza kutengeneza namna ya kuishi pale chuoni. Nikaanza ufundi CBE hapa Dar es Salaam, hapa CBE pale.
Nikawa na rafiki yangu mmoja anaitwa Evans. Kwa Evans yeye nikawa naongea naye anitafutie watu ambao wana laptop ambazo ni mbovu au zinasumbua waletee. Kwa hiyo akileta kwangu mimi natengeneza, nampa share yake. Kwa hiyo yeye ni mtu wa masoko, yani anaenda huko anatafuta, analeta, mimi natengeneza. Kama ni shilingi 10,000 kutengeneza, basi yeye anakula kwa shilingi 3,000 yake hivyo, au shilingi 5,000. Mambo yakawa yanaenda. Nilipoanza kufanya vile, mambo yakaanza kutembea sasa. Ile hali ngumu ya maisha pale chuoni ikaanza kuteremka, ikaanza kushuka, ikashuka, ikashuka. Baada ya hapo, kile ambacho niliwaambia, uchumi shiriki, mahusiano. Nikatafuta kazi kwa kupitia mahusiano. Kazi ni kazi, nikapata. Nimekaa kwenye ile kazi mwaka huu mmoja. Ndani ya ule mwaka mmoja nikawa nimeshasoma mchezo, soma game nzima. Hapa na uwezo nikatengeneza hela. Hapa hapa. Hapa na uwezo wa kutengenezea kampuni fedha, na katika kujengea kampuni fedha na mimi pia nikaingiza fedha zangu pale pale. Kwa nikaandaa proposal. Kwa mwaka mzima ile nikafanya na research, nikatesti, nikaverify kwamba research yangu hii lazima izalishe. Nikafanya tafiti, kaingia bandari kule, kaingia yani maeneo yote yale. Nikajua oho, hapa system zao kila baada ya muda fulani lazima kutakuwa na changamoto hii. Miundombinu yao hii kila baada ya muda fulani itakuwa na changamoto hii. Changamoto hizi zinaanzia pale. Kwa nikawa nimeshasoma mchezo wote na nikaanza na kujaribu kabisa, ikawa imekaa vizuri. Basi mwaka wa pili nikaandika proposal, nikampelekea mkurugenzi. Basi bana, ni hivi, kuna mambo haya na uwezo wa kutengenezea kiasi kadhaa kwenye kampuni kwa kazi hizi kabisa, nikazielezea pale. Basi tu sasa ndio hivyo, wakati mwingine binadamu tena huu, wanadamu tena ndio hivyo. Basi ikashindikana. Iliposhindikana, saa hiyo hiyo nikaondoka. Saa hiyo hiyo nikaondoka kabisa. Baada ya pale nikaomba tu barua ile ya kwenda kuchukua visenti vyangu kule kwenye nini mifuko hii ya kijamii hii. Nikatoa barua ile, nikachukua barua ile, nika resign kazi vizuri pale vizuri, kaenda kule nikachukua visenti vyangu, nikaaga pale vizuri, nikaondoka. Nikaondoka, nikahamia Arusha, kuja Arusha huku nikafungua kampuni yangu, nikaanza kufanya shughuli zangu ndogo ndogo, ambayo kampuni mwaka 2015 niliifunga. Nilifunga kwa sababu ya utumishi wa Mungu. Ndio ile huwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa nikaanza kufanya shughuli hapa Arusha, nikaenda kule Karatu, Moshi. Mambo yakaanza kwenda. Kwa baada ya hapo mambo haya ya utumishi yalivyoingia, huwezi tumikia Mungu na mali. Kwa inabidi uende kwenye mali za Mungu sasa, uachane na masuala yale mengine. Kwa hiyo watu wengine hapa tunapomtumikia Mungu sio kwa sababu eti tuna njaa. Tuna uwezo wa kuzalisha hela sana. Tuna uwezo huo kabisa. Hatutumiki kwa njaa hapa. Huyu Mungu hatutumiki kwa njaa njaa kwamba tuko huko eti kwa sababu eti tunatafuta fedha. Hapana. Sababu uwezo huo wa kutafuta fedha upo. Upo sana. Kwa hiyo nikafunga kampuni nikaendelea. Kwa nini? Nini ambacho kimenitengenezea? Nilijua kwamba katika uchumi mdogo kukaa kwenye ajira ni mbaya. Ni bora uchumi mdogo ukae kwenye lengo, katika eneo la kujiajiri. Mimi leo hii popote ukiniweka naishi, popote, popote mimi nakaa naishi. Na na uwezo wa kutengeneza hela popote, popote, popote pale. Bwana asifiwe sana. Kwa na wewe pia unapaswa kuwa hivyo hivyo, hivyo hivyo. Sasa katika uchumi mdogo lazima uhame. Utoke kwenye kufanyia kazi wito mwingine, uanze kufanyia kazi wito wako. Ni bora uajiriwe mahali fulani ukiwa unafanyia kazi wito ulioko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu ningeomba tu siku ya leo nisiongee sana, ila tu nataka nikuambie kitu kimoja. Biblia imesema kwamba usipokuwa mwaminifu kwenye lilo dogo, hakuna atakayekupa amana yako.
Usipokuwa mwaminifu katika vidogo, huwezi kuwa mwaminifu katika vikubwa. Lakini pia mbaya zaidi ambayo Yesu amesema, huwezi kupewa cha kwako. Kuna watu mnahitaji tu kuwa waaminifu. Mkurugenzi akurithisha kampuni yake, akupe tu. Kuna watu mnahitaji kuwa waaminifu. Baba yako ana mali nyingi, akupe tu hizo mali. Ni uaminifu tu, uaminifu tu, uaminifu tu. Kuna watu mnahitaji kuwa waaminifu ili Mama Samia akimaliza wakati wake aseme huyu ndo anafaa kurithi kiti changu. Kuna watu mnahitaji tu kuwa waaminifu. Mama Samia awape waziri, awape ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, UDC. Waaminifu tu, waaminifu tu kwenye yale ambayo yeye anakuambia. Sio watu wanasemaje, yale ambayo yeye anakuambia. Waaminifu tu, waaminifu tu. Kuna watu mnahitaji kuwa waaminifu ili muwe wachungaji, muwe wainjilisti, muwe walimu. Kuna watu mnahitaji kuwa waaminifu ili Mungu awainue. Kwa nini watu hawainuki? Sio waaminifu, sio waaminifu. Watu hawaaminiki. Ukimpa kitu badala ndio akifanya kitu kizuri anakiharibu haribu, anaharibu haribu. Mungu anakupa watu, badala hao watu sasa ndio uwekeze kwao vizuri, unawaharibu haribu. Hao watu wanaharibika. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo unasimamia kitu kinapokuwa kidogo, kisimamie sana. Usipuuze. Usipuuze, usipuuze. Katika uchumi hakuna upuuzaji, hakuna upuuzaji. Katika uchumi hata shilingi 100 haipuuzwi. Shilingi 1000 haipuuzwi. Inaangaliwa shilingi 1000 inaelekea wapi, inaenda wapi? Kama hakufai kule haiendi. Haiendi kabisa, haipuuzwi. Katika uchumi kuna watu Mungu atakupa ambao ni rasilimali. Kuna mahali kabisa huwapeleki. Nyinyi huku msiende, kaeni hapa. Ndio maana pia hata sisi watumishi wa Mungu tunaambia watu kwenye kanisa wasiyumbe yumbe. Kwa sababu gani? Hawezi kukua katika uchumi, hawezi kukua, hawezi. Unapewa mafundisho haya huku ya uchumi. Huku tunakupa akili. Huku unapewa maombi kwamba Mungu akusaidie tu uinuke tu. Sasa unainukaje pasipo kujua? Huku tunakupa akili. Sasa fikiria, huku tunakwambia tengeneza akili, tunakupa maarifa, tunakupa njia ya kutoka. Huku unaambiwa hizo njia zote ziache, tukuombee tu ufanikiwe. How come? Haiji, haiji. Kwa hiyo ukichanganya ya huku na huku ufanikiwe. Nenda angalia washirika wote, watu wote ambao ni wa Mungu wanaochanganya madhehebu, chunguza, hao ndio wanaongoza kwa maskini. Chunguza, chunguza, utaona mtu ambaye leo hii yuko huduma ya Kristo, yuko kule KKKT, Katoliki kule, kwa mzee Upako, kwa Dodevi, kwa sijui kwa Suguye, Mwamposa, yani mtu anazunguka Safina. Huyu mtu hafanikiwagi, hafanikiwi. Hafanikiwi. Biblia inasema hivi, hauwezi kutumika katika mabwana wawili, huku na huku. Huwezi. Huwezi. Chagua bwana mmoja, tulia. Nenda angalia hata ndoa ambazo hazina amani, zinaongozwa kwa shida. Angalia, kijana anasikiliza sana wazazi wake kuliko mke wake, au mke anasikia sana baba yake au mama yake. Kijana ana bwana wawili, wa mtaani na wa nyumbani. Binti ana bwana wawili, wa mtaani na wa nyumbani. Bwana wa mtaani ni mama au ni jirani au ni rafiki. Wa nyumbani mume au wa nyumbani ni mke. Na mtaani pia anao. Huwezi kupata ndoa yenye amani hapo. Huwezi pata mafanikio hapo. Huwezi pata, huwezi pata. Mtu anasali huduma ya Kristo, hujakaa sasa tena yuko huko nani KKKT huko. Yuko tena huko wapi huko TAG, amekaa huko na yuko huduma ya Kristo huko. Ufanikiwi. Yaani ana bwana wawili, ana bwana wa kwanza huduma ya Kristo, ana bwana wa pili KKKT, ana wa tatu TAG, ana wa nne Katoliki kule. Unafanikiwa wapi? Chagua mmoja, kaa tulia. Ukiona huyu amezingua, chomoka, nenda kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Mtu anafanya biashara, ameajiriwa huku na huku tena anafanya biashara. Unaenda wapi? Hawa ndio watu tunasema hivi kama katika uchumi mdogo wa kati, hawa hapo na hapo ndo pabaya. Mtu ameajiriwa lakini ana biashara yake. Yaani huyu ndo kabisa ataharibikiwa kabisa. Toka kwenye uchumi mdogo, kwenye kuajiriwa, nenda kwenye kujiajiri moja kwa moja. Hapa kati usikae hapa.
Jiambie mwenyewe, mimi leo hii naona na uwezo wa kufanya biashara fulani, hapa nimeajiriwa. Weka muda wako, nitaajiriwa mwaka mmoja au miaka miwili. Baada ya hapa fedha ambayo nitaipata nitaenda kuanza biashara. Kwa mvua, kwa jua, kwa kiangazi, kwa kivuli nitafanya. Toka jumla jumla, nenda. Utaona, na ni kweli ukienda kule mvua utaikuta, kiangazi utakuta, shida utazikuta, matatizo utayakuta. Yaani jipange kisaikolojia, ujue kabisa naenda kule kuna wakati nitakuwa sina hata 100 kabisa. Ujipange. Jipange kabisa. Mimi wakati naacha kazi nilijua kabisa naenda kuwa sifuri, naenda kukosa hata shilingi 100, naenda kukosa. Nikatoka nikaenda. Hakuna vitu vinaanza kirahisi rahisi hivi. Na hapa napoongea sio kwamba ndo na hela. Tusianze kuwekeana mizani hapa. Maana kuna watu mtaanza kuwekea mizani hapa. Ana milioni ngapi huyu? Mimi sina milioni. Sina. Na uchumi tu hapa. Tusianze kuwekeana mizani. Sababu kuna watu wana akili mbaya sana. Wataanza kuwekea mizani hapo. Huyu anapoongea hivi, ninavyoelekea itakuwa labda ana milioni kadhaa benki. Tusiwekeane mizani. Mimi na uchumi basi. Kama na uwezo wa kuishi popote, na uwezo wa kuaccommodate maisha basi. Simple. Hayo mengine tusiwekeane hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu na wewe akutie nguvu, Mungu na wewe akusaidie sana. Mungu akusaidie kuishi vizuri katika uchumi mdogo, lakini pia umalize vizuri katika hii emu ya huu uchumi mdogo. Kwa kumalizia tu kwa summary ndogo, katika uchumi mdogo, uchumi mdogo unalenga kusimamia na kusimamiwa. Basi. Narudia tena, unapojijua upo katika uchumi mdogo, lazima ujue wewe unapaswa kusimamia, unapaswa kusimamia au kusimamiwa. Kama una biashara ambayo ni ndogo, kaa ukijua inatakiwa isimamiwe. Tena wewe ambaye ndio umeanzisha hii biashara ndio uisimamie mwenyewe. Kama wewe ni mjasiriamali au una project ambayo umeanzisha, una mradi ambao umeuanzisha, kaa ukijua mradi huo kama ni mdogo ujue kabisa basi unahitaji wewe uusimamie. Miradi yoyote ambayo unaijua ni mikubwa, si ile sio mikubwa, ni midogo. Nitakwambia katika video inayokuja ukubwa uko wapi. Nitakwambia ukubwa huwa uko wapi. Utasikia mtu anasema kuna mradi mkubwa sana huu ambao tunauanzisha ni mkubwa kwa baadaye, kwa future. Lakini ukiona tu mradi unasimamiwa sana, mdogo unasimamiwa sana, yani lazima usimamiwe. Au yani lazima bado ni mdogo. Nitakwambia huko mbeleni, sababu kule mbeleni katika division nyingine ile ya uchumi anayesimamia si wewe tena. Kwa hiyo kule tutaongea vizuri. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.